Simba na Yanga makao makuu yao ni wapi?
Makao makuu ya Simba na Yanga ni Kariakoo Jangwani.
Namna hiyo. Na leo tunatazama matukio ya mechi waliocheza.
Timu ni Yanga, machampioni wa soka la Tanzania dhidi ya mnyama mkali Simba.
Namna hiyo, Baraka Mpenja, bila kusahau Dar es Salaam kuna joto.
Hakika joto la Dar es Salaam ni kubwa, lakini mechi yenyewe ina joto kubwa kuliko jiji la Dar es Salaam.
Namna hiyo, bila kupoteza muda, moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Nafasi ya Shomari Kapombe, Baba Esther. Kapombe anashughulia ndani, weka ndani kule, Shigijara screen protector.
Anadaka vizuri kabisa, twende katika tukio la pili.
Pacome Zouzoua, Zouzoua Ivory Coast, Prince Dube imekula nguzo ile.
Uchawi upo, Ayubu Hinju kwako studio.
Kwenye nafasi nzuri sana anaekewa Prince Dube, anachagua pa kupeleka mpira, lakini unasaliti kile ambacho alikihitaji.
Namna hiyo, twende kwenye tukio la tatu.
Steven Desse Mukwala, side net.
Twende kwenye tukio la nne.
Shadrack Bokoko cross, Musa Kamara, super duper goalkeeper catching fantastic.
Twende kwenye tukio la tano.
Pacome Zouzoua anafanya ubaya mwingi sana. Pacome Zouzoua, line 2 anasema ni offside.
Ayubu Hinju kwako studio.
Pasi kwa Prince Dube, lakini wakati anaondoka line 2 akapeleka kibendera juu, kiamini kwamba ni offside,
Twende kwenye tukio la sita.
Inawekwa ndani katika nafasi leo. Musa Kamara acheza mpira wa baka, anaanzisha haraka.
Mambo ni moto kweli kweli. Twende kwenye tukio la saba.
Yanga wanachukua boli tena, Stephane Aziz Ki, Master kiweka pasi tamu, sweet pass, Maxi Mpia Nzengeli. Nzengeli
Anashindwa kutumia nafasi. Twende katika tukio la nane.
nipe mali, kaitupa tena kwa Pacome Zouzoua, inapenyeza nafasi nzuri sana ile. Oh, wow!
Tayari mnyama Simba ameshafungwa goli la kwanza.
Sikiliza sauti za wananchi.
Hizo sauti zikisema
Yanga hii unaifungaje kirahisi?
hadi sasa dakika ya 45.
Dar es Salaam ni ya kijani na njano.
Namna hiyo, tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Pacome Zouzoua akaitupa pasi tamu ile, Dube akaitupa kwa Maxi Mpia Nzengeli.
Maxi Mpia Nzengeli hakucheka na Simba akamchinja.
Simba wanachapwa hapa, Simba wanagongwa msumari
Bila shaka twende katika tukio la tisa.
katika kuattack 4 kwa 4. Edwin Balua standard tackling super duper defender Ibrahim Abdullah Ibra Bacca.
Ayubu Hinju kwako studio.
akiwa kama mlinzi wa mwisho kwenda kuondosha hatari, anafanikiwa kugusa mpira,
Ibra Bacca, twende katika tukio la 10.
Nafasi nzuri kwa Simba, anaweka ndani kule, bado ni Kaiko.
Mambo ni moto, Ayubu Hinju kwako studio.
pasi ya upendo, akageuka Steven Mukwala isha kushambulia, lakini Djigui Diarra
Anacheza kwa uzuri kabisa. Twende katika tukio la 11.
Oho, profesa anamwekea Stephane Aziz Ki, Master Key ndani ya penalty area. Referee anasema
Eti anasema sio penati. Twende katika tukio la 12.
wacha tuone. Stephane Aziz Ki imemponyoka goalkeeper, anacheza tena,
Twende katika tukio la 13.
anaificha, anapenyeza kumtafuta Stephane Aziz Ki, anajaribu kuweka mpira ndani kule, ni offside.
Refa anasema Ayubu Hinju kwako studio.
very tight, very very tight, alikuwa katika eneo sahihi Stefane.
Lakini refa anasema ni offside. Twende katika tukio la 14.
Funga funga Fred inamkuta Kijiri sasa katika nafasi ile pale, mwamuzi anasema nyanyuka, goli pigwe.
Namna hiyo, Baraka Mpenja.
Dakika 90 zimemalizika,
Mnyama Simba ametolewa nusu fainali.
dakika 90 za nusu fainali ya Ngao ya Jamii, Yanga 1 Simba 0.